Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum ndugu mtazamaji wa Twari Online TV. Kama ilivyo ada sisi wanatwali kukuletea vipindi vyetu vya aina mbalimbali, na leo hii tumerudi tena katika kipindi chetu kile kile pendwa kabisa cha Ahlul Dufufi ambacho kinakuja kwenu siku zote ama kinakuja kwa maavi ya dufu. Na leo hii Wanatwali Online TV tumepata fursa kutembelea mji mmoja ambao upo mkoani Pwani huku unafahamika mji wa Mkuranga. Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, na kusii kama ilivyo kawaida yangu, kama huja subscribe channel yetu basi gusa alama ya kengele na ambayo imeambatana na maandishi yanayopita hapo chini imeandikwa neno subscribe. Ukigusa alama hiyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na channel yetu ya Twari Online TV na utakuwa unapata kile ambacho tunakuletea sisi watumishi wako wa Twari Online TV. Remember my name, Muungwana wa watu. Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, kama unavyoona hivi sasa hapa mbele nimesimama na Al Ustazi mwalimu shehe kutoka Neema Mafunzo ambayo ipo hapa ndani ya Mkuranga. Basi kwa ujio wake ama kwa kuwepo hapa ni imekuwa ni sababu moja tu ya kutaka kufahamu ni nini kile ambacho kimefanya wao watu tafute sisi Wanatwali Online TV na kutuhitaji ndani ya Mkuranga katika siku hii adhimu kabisa, na watatufahamisha kile ambacho kimesababisha sisi kutuhitaji na kilichofanya sisi waweze kutuita. Basi bila kupoteza muda, moja kwa moja ni onane na ndugu yangu hapa aweze kutufahamisha. Ndugu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Japo kwa uchache ndugu yangu aweze kutufahamisha kwa majina yako, lakini pia na wadhifa wako ama ile nafasi yako katika Neema Mafunzo.
Inshallah. Kwa jina naitwa Yahya Suleimani Wabwira.
Naam.
Ni mwalimu katika madrasa hii Neema Mafunzo hapa Mkuranga.
Ni mwalimu katika Neema Mafunzo hapa Mkuranga.
Ndiyo.
Katika ule utendaji twali wetu ule, je, upo katika sekta gani pale?
Katika utendaji wa twari wetu mimi ni kiongozi wa hii sekta nzima ya burudani yani.
Na hivi sasa tupo hapa tunazungumza moja kwa moja mimi na wewe, lakini tunaongea na Wanatwali kupitia hii media yetu. Hivyo basi tungependa kufahamu labda, je, katika darasa lako cheo chako rasmi, maana uaga mambo haya yanafanyika wanafanya wale ambao ni wazungumzaji ama wenyewe wanasema ni wasemaji wa madrasa. Je, cheo ni cha kwako husika ama tumevamia sehemu ambayo sio husika?
Hapana, cheo si cha kwangu husika, ila kutokana muhusika mwenye cheo chake amepata dharura kidogo.
Naam.
Kutokana mimi ndio kiongozi wa burudani hii nzima, kwa nikaamua mimi niwe msemaji wa muda kidogo.
Kwa unamwakilisha msemaji wa madrasa. Kwa hakika unaweza kuikava nafasi vizuri kabisa.
Naam. Kwa hakika naweza nikaikava vizuri hii nafasi.
Basi inshallah tuendelee na majambo, basi tuweze kutufahamisha ama kuwafahamisha na Twari kwa ujumla sababu ambayo imesababisha muweze kuwahitaji watumishi wa Twari Online TV kuja hapa ndani ya Mkuranga Neema Mafunzo.
Naam. Sababu ya kuwaita Wanatwari Online TV, sisi wana Neema Mafunzo takribani tuna muda mrefu hapa tulikuwa kimya, hatusikiki kidogo kimambo ya twari haya.
Naam.
Lakini kwa sasa hivi tukaandaa jambo kidogo adhimu hapa darasani kwetu. Tukaona si mbaya tukawaita wana Twari Online TV waje tupate kushirikiana kuzisambaza hizi habari kwenye sehemu tofauti tofauti.
Hivi umeniambia ni muda mrefu kidogo hapa katikati mliacha mambo haya. Hivi unaweza kuniambia japo kwa ufupi sababu ya kuyaacha?
Kwa ufupi, sababu ya kuyaacha haya mambo ipo nje ya uwezo wangu na sikuruhusiwa kuzitamka rasmi hapa, lakini inshallah na imani siku ya tarehe 16, hiyo siku ya jambo, na imani hiyo sababu zitazungumzika hapa.
Naam. Bwana, mimi kawaida yangu ukiniahidi jambo naling'ang'ania mpaka litimie. Umeniahidi tarehe 16, inshallah apendapo Allah mwenyewe mimi nitakuwepo tena hapa na nitataka nijue kwa nini. Yaani sababu ambayo unaniambia leo utaniambia tarehe 16, basi ikalili nitakutafuta tena tarehe 16 biiznillah, nitake kujua ni kwa nini. Basi sawa, tufahamishe kipi kile ambacho kitaweza kutushawishi sisi wana Twari Online TV na watu wengine kwa ujumla tuweze kuhamasika tuje ndani ya tarehe 16, ikiwa mna miaka ama siku kadhaa hapa katikati, yani hatujawaona kabisa kwenye mfumo huu wa Twari.
Ndio, kwanza napenda kuwakaribisha wana Mkuranga na vitongoji vyake kwamba tarehe 16 tusogee kwenye viwanja vya Neema Mafunzo.
Naam.
Kuna jambo adhimu la kumswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia tusogee, kuna surprise mbalimbali, kuna vitu ambavyo tumefanya kitofauti kidogo kwa mwaka huu tofauti na miaka hiyo iliyopita. Ndio maana ukimya ulikuwa mrefu. Kuna majambo kidogo yalikuwa yapo nje ya uwezo wetu tukashindwa kuyasolve, lakini kwa mwaka huu biidhnillah tumefanikiwa.
Katika tasnia hii ya dufu, wale wazoefu Kwa sababu kwa kila safari inakuwa na mkubwa, kwa kila hatua inakuwa na mkubwa, kila mwongozo kuna kiongozi. Katika tasnia hii ya dufu hii kuna wale ambao ni madrasa kongwe na wakubwa katika haya masuala ya dufu haya. Nikiwa nazungumza hivyo, yule mtu ambaye anashughulika kabisa na mambo ya dufu ama mfuatiliaji mzuri zaidi anakuwa kashanielewa, na naamini hata mwalimu umenielewa. Je, katika usiku wa tarehe 16, usiku wa kumsifu Mtume, je, mmetuandalia nani ambaye sisi tukija hapa tunaona kweli huyu bwana ni surprise, ama katika wale wakubwa bwana na huyu pia yupo ni mkubwa? Je, ni nani ambaye mmetuandalia katika usiku huu?
Bana, katika usiku huu kuna surprise kubwa, sio moja.
Naam.
Zipo nyingi, ni wakubwa wengi watakuwepo.
Zipo nyingi. Wakubwa wengi wanne Basi inshallah, kwa kuwa umesema watakuwepo wanne, usije ukamaliza utamu wote hapa hapa, acha tuiache kiporo kama tulivyochalia iliyopita.
Takribani wanne watakuwepo kwenye viwanja hivi.
Nitakuja tena tarehe 16 kulitaka nali kulijua katika wakubwa ulioniambia. Usije ukaniambia wakubwa funga kutawali wale watoto, utakuwa umenikosea. Na pia wanatwali vile vile wataona bwana msemaji leo katuangusha. Ndio maana bora tungemtaka msemaji mwenyewe awepo aliyetuwakilisha, hajatenda haki. Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, kama ulivyoweza kusikia bwana, ndani ya Mkuranga kuna jambo kubwa sana. Jambo hilo litafanyika ndani ya tarehe 16 ambayo itakuwa ni mwaka huu huu 2025, lakini mwaka ni 2025 na mwezi utakuwa mwezi wa 8 ndani ya Mkuranga. Hivyo basi tuweze kupata ratiba kwa ufupi itakavyoanza na itakavyofikia hatima yake. Mwalimu, lete habari. Je, mwongozo litaanza muda gani, litaisha muda gani?
Kwa mwongozo mfupi wa ratiba ya shughuli yetu, shughuli itaanza saa 2 asubuhi.
Naam.
Kutakuwa kuna mada za watoto, maonyesho ya watoto watasoma mpaka mida ya saa 10.
Mpaka saa 10.
Saa 10 zikishaisha mada kutakuwa na dhafa.
Zwafa.
Baada ya dhafa itaisha saa 12. Baada ya dhafa watu wataenda kujiandaa kwa ajili ya kusubiria saa 2, jambo lenyewe hasa lililotukusanya mpaka tutufanya Wanatwari TV mje hapa
tuje kuona wakubwa
kulishuhudia hapa.
Basi hamna taabu, Allah atie wepesi tuweze kufikia haraka kwa haraka, na kama tulivyopanga mipango yetu jambo hili litimie. Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, na kusihi tena kwa mara nyingine usiache kusubscribe kwa kugusa alama ya kengele ambayo imeambatana na maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Ukigusa hapo tunakuwa umejiunga moja kwa moja na sisi, ikiwa kipindi kinakuja kwako kinakufikia, ikiwa ni Ahlul Dufufi na kuja na taarifa yake inakufikia, lakini kile ambacho tunaposti kupitia Twari Online TV basi moja kwa moja kinakuja kwako. Remember my name, Muungwana wake watu, mtangazaji wako wa Twari Online TV ama mtumishi wenu Muungwana wake watu.